Hapa tutaongea kuhusu pembe nne, Quadrilaterals kwa Kiingereza. Pembe nne. Sasa ni swali, kuna swali huko mbeleni, nadhani ilikuwa inauliza ni tofauti ya pembe nne na poligoni ni nini? Pembe nne inakaa hivi. Poligoni inaweza kuwa kitu kama hii, inaweza kuwa ni kitu kama hii, inaweza kuwa kitu kama hii. Hii ni pembe nne, hii ni poligoni. Hizi zote ni poligoni au pembe nyingi, lakini hii peke yake ndo pembe nne. Aya, hapa tunauliza gani ni pembe nne. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, alafu gani ni pembe nne kati hizi mbili ni pembe nne kati hizi mbili hii, pembe nne kati hizi mbili hii. Kwa hivyo pembe nne, mfano ya pembe nne ni hii, hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hata hii ni pembe nne. Kishada inajulikana kama kishada. Hii ni mraba. Hii ni mstatili. Hii ni msambamba. Hii ni pembe tatu pande pacha. Pana. Hii ni pande pacha. Pande pacha. Au tenge. Hii ni trapeza. Trapeza. Inajulikana kama trapeza. Trapezium. Kishada, kite. Hizi zote kuna upande zinafanana na hii. Hizi vitu ni muhimu sana. Ukifika kwanza kwa shule upili zitaendelea kutumika sana. Afya, tunaambia Afya alichora maumbo ambazo ziko na mistari sambamba. Afya drew shapes that had parallel lines na pembe mraba, and they had right angles. Zilikuwa na pembe mraba. Pembe mraba inakaa aje hivi. Aya, sambamba ni laini ambayo haikutani. Laini kama hii, hizi hazitakutana. Kwa hivyo ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni mraba na mstatili. Hiyo ndio jibu. Ni mraba na mstatili ziko na laini ambazo hazitakutana. Hizi hazitakutana na hii. Itaenda iende iende. Ukichora, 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 itaenda iende iende. Pia hizi mbili zitaenda ziende ziende. Kwa hivyo zichora. Pia hapa kuna. Aya. Huru alichora maumbo ambazo ziko na upande nne. Huru alichora maumbo ambazo ziko na upande nne, lakini hazina pembe mraba. Ziko na upande nne lakini hazina pembe mraba.
Tutasema ziko na, pia ziko na laini sambamba, lakini ziko na laini sambamba. Ziko na laini sambamba. Laini sambamba. Hizi ni laini sambamba. Laini zingine sambamba. Pia iko na laini sambamba. Kwa hivyo jibu hapa ni msambamba na msambamba. Sawa. Hiyo ndio jibu. Tunaambiwa shujaa, shujaa, shujaa ni jina la mtu, shujaa, shujaa, shujaa alichora umbo ambalo liko na mstari sambamba. Umbo ambalo liko na mistari sambamba upande mbili pekee. Kwa upande mbili pekee. Kwa upande mbili pekee. Hii ni umbo gani? Ni umbo gani? Ni tenge. Lazima iwe tenge. Lazima iwe tenge au trapeza. Kwa sababu hizi zitakuja kutana mahali. Ikiendelea, ikiendelea, ikiendelea itakuja kutana. Hii ndo maana ya sambamba. Lakini hizi laini mbili hazitaikutana. Hizi mbili. Ni umbo gani? Ni pande pacha au tenge au trapeza. Leseni imeishia hapo, asanteni.